Usisahau kusubscribe.
Hello, karibuni sana. Mimi naitwa Bei Mama zama siku siku, mjambo, karibuni sana. Leo nataka tuongelee wanaume sifa 10, yani mwanaume wa aina fulani anapendwa sana na wasichana. Yani ukiwa na tabia hizi utapendwa sana na wanawake. Yani wanawake watakuwa hata kama wasipokuambia, lakini tukikaa kwenye video yetu tutasikia yani baby mama yule mkaka. Hey, nikimpata yule mkaka, yani ile tu ni ndoto. Usha kulala unaanza sisi wanawake tuna tabia ya kulala unaanza kumfikiria mkaka ambaye kuhusu. Yani mkutana tu kwenye gari unaanza kumfikiria na ingekuwa mpenzi wangu yule. Jamani ingekuwaje? Unajua? Kwa hiyo kuna sifa ambazo sisi tunazipenda na tunazisemaga ukiwa nazo wasichana wanazipenda sana. Kwanza usafi, mwanaume ambaye yuko smart, wanawake tunampenda yani sana. Yani utakuta tu yule kaka ni smart, haijalishi una sura gani, mweusi ti kama malami au mweupe kama papai, si tuangaliaga, lakini usmart kwanza tunachoangaliaga. Tunapenda sana mwanaume akiwa smart. Ukimsogelea hivi yule kaka ni ananukia ese, yani kama vile unajua, si usmart wa kunukia tu, yani kwamba anaoga sana, unaelewa, anakuwa yuko vizuri tuseme, anapiga mswaki, yuko vizuri. Kwa hiyo tunapenda sana mwanaume msafi, mwanaume smart, tunampenda. Mtu mwingine, sifa ya pili ambayo tunapendaga kwa wanaume, wanawake wengi tunapenda wanaume wenye sura nzuri. Aisee, yani kama umezaa katoto kako kana sura nzuri. Na mwanamke akishaonaga mwanaume na sura nzuri, aisee, waga nasikia jamani, ningezana huyu kaka mimi. Yaani hii mbegu hii inapoteaje hii mbegu? Yaani tunaumiaga sana yani kuiona ile mbegu inapotea. Sura nzuri tuna maana kuna vijana ambao kama wana sura kama inapitiliza ndio kuja kama kwa wanawake, sura tu yenyewe. Kwa hiyo tunasikia yule mkaka ukiwa na sura nzuri, unajua unajadiliwa sana mtaani. Aisee, unasikia kaka na sura nzuri. Yani kaka ni mzuri. Mpaka wake za watu wanamjadili. Lakini mtu, sifa ya tatu, tunapenda mwanaume mpole. Yaani mwanaume mpole, ukiwa tu kapore pole, yani si mkorofi, huna sifa ya ukorofi mtaani, huna sifa ya kujigamba gamba. Tunapenda yani mwanaume ambaye anadharau, mwanaume ambaye mpole tu, ukikutana naye mambo poa vipi? Yani unapiga naye story vizuri, tunapenda. Tunapenda pia mwanaume mcheshi. Yani mwanaume ambaye anapenda kuchekesha. Yani hata kama sio anakuchekesha wewe, sio mpenzi wake, anachekesha pia hata watu. Yani ukienda na mwanaume sehemu unasikia mimi mume wangu ni mcheshi, au unasikia yule kaka ni mcheshi kweli. Kwa hiyo tunapenda sana mwanaume mcheshi. Lakini vile vile tunapenda mwanaume anayejituma, yani mwanaume mwenye kipato pato fulani, yani hata kama awe hana hela nyingi, lakini awe na kipato, afu awe na geto zuri. Yaani hata tukipita dirishani, unajua tuna tabia kuchunguliaga madirishani mageto, sikia yule kaka geto lake. Wewe mwenyewe hujui kama sisi tunajua una kitanda, hujui. Tatizo ni kwamba mkifunguaga mapanzia mnajisahau kama kuna watu wanapita. Kwa hiyo lazima tupige chabu. Na mimi nikiona lazima niende nikapeleke sifa, au pengine utaongoza demu akaja akakuta geto liko hivyo. Sio kumaanisha kwamba safi kwamba lina vitu vyote, hapana. Ila linadekiwa tu vizuri, kitanda kinatandikwa vizuri, tunapenda tunasema yule mkaka ana geto nzuri. Kwa hiyo wasichana wengi tunapaparika kwenda kuliona hilo geto lipoje. Unaelewa? Maana kuna watu ukiwaambia geto wanafikiri kwamba umejaza kila kitu, hapana. Usafi tu, jinsi ulivyopaweka mwenyewe unapasafisha. Kwa hiyo wasichana unakuta kila mtu anajipendekeza, au mtu hata utasikia hodi, hata hujasikia karibu kaingia, kumbe kasikia sifa ya geto lako. Lakini kitu kingine, kipato. Wanawake tunapenda wanaume wenye vipato kiukweli, kwa sababu tunasema yule kaka na kipato, angenioa yule, inawezekana pengine na mimi ningekuwa mwenye bahati kuolewa na mkaka mwenye kipato chake. Kwa hiyo tunapenda pia wanaume wenye kipato, kiukweli tunawapenda, ambao wanafanya shughuli wanapata hela, tunawapenda sana. Lakini hata kama una kipato ukawa bondia, unajua kuna mwanaume bondia, hao ndio tunawasahau kabisa. Sisi wadada saa zingine tunapenda kutembea na wanaume mabamsa, yani wale wafanya mazoezi wale tunawapenda kwa sababu zetu tu. Labda mimi labda ni mtokaji sana, kwa hiyo nikitongozwa na mwanaume staili hiyo lazima nimkubali, kwa sababu ya kwenda kuwatisha wauni kwamba niwe natembea naye mchana, wauni hata wakiniona usiku waniogope. Kwa hiyo saa zingine hata kutengeneza kifua kuna faida. Kitu kingine ambacho tunapenda sisi, ukiachana na uzuri, ukiachana na kifua, sisi wasichana tunasimuliana story. Yaani hata kama nikitembea na mwanaume lazima nipeleke story. Tunapenda kusikia mwanaume anaye Yani kuna mwanaume ambaye hata kama hajakutongoza, yani unavyomuona tu unajua huyu anajua kupetipeti. Yani ile unakutana sikia pole jamani, umechoka. Yani ile sisi tunadanganyika vibaya. Yani sisi ni watu ambao tunadanganyika vibaya. Tunaamini huyu mtu anajua kupetipeti. Yani maongezi yako yawe mazuri. Kwa hiyo tunavutika sana na mwanaume mwenye maongezi mazuri kabisa, tunapenda. Yani tunapenda kabisa. Tukiona mwanaume huyu ana sauti. Yani sauti ndo kabisa. Kuna wanaume ana sauti. Akiongea ndio unajifanyaga hujasikia. Unajifanya hujasikia, arudie. Au anakuambia acha hicho usishike, wewe ndio unakazana kukirusha rusha. Yaani ili mradi tu umpe hasira aendelee kuongea. Mimi ndo kaida yangu nashikaga tu vitu, akiniambia acha anaendelea. Yaani ile tu aongee. Kwa hiyo saa zingine sauti na zenyewe waga zinaleta mvuto. Yaani mwanamke bwana, nimalizie kwa kusema hivi. Wanawake tunapenda sana mwanamume maarufu, mfano msanii akionekana na ameshatoboa ile, sasa ni ashapata jina, tunapenda. Tunataka tukajaribu kuona huko kuna nini. Lakini mwanaume pia mrefu tunampenda kwa sababu ndio sifa yetu wanawake kupenda vitu vizuri. Kwa hiyo mwanaume mrefu anapendwa, lakini pia mwanaume ambaye jamii inamkubali, yani viongozi, watu ambao wanakubalika sana kwenye jamii, wacheza mipira. Kwa hiyo yani imradi tu ukiniambia Kichuya, hey, kila mtu anamtaka. Ukisema Okwi, kila mtu anamtaka kwa sababu ya umaarufu wake. Kwa hiyo tunapenda watu kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya hivyo ndio umaarufu. Asanteni kwa kunisikiliza jamani, kwaherini.
Usisahau kusubscribe.